Kitu ya kwanza mi namshukuru Mungu siku ya leo Prezzo. Mi chenye nataka kusema ni tu kurudishia wazazi wangu shukrani. By the way, wazazi wangu wamenilea na shida by the way. Nilipata wazazi wangu wanalala kwa nyumba za matope. Nililala wazazi wangu wamenilea na shida sana. So mimi naambia wale wanawake wanazaa watoto na wanawatupa tu, unapata mtoto amekufa akiwa mdogo sana. Hiyo si fair, tukomeshe vitu kama hizo cause kesho yako unaweza tupa mtoto akuwe ni president, unaweza tupa mtoto akuwa ndio anaweza kuja akusaidie kimaisha. Kama wazazi wangu wangenitupa mimi Prezzo, sahii wangekuwa wanalalia tu, wangekuwa tu wanalala kwa nyumba za matope. Ile nasema tu wazazi wangu wakiwa pale, hii ndio ile nyumba mimi nimejengea wazazi wangu, ile unaiona hapa kando ndio nimejengea wazazi wangu cause wanakijiji walikuwa wanatucheka, wanakijiji walikuwa wanatudharau, hatukuwa na amani hapa kwetu kwa kijiji. Sisi ndio tulikuwa na boma. Hata unaenda kwa majirani, kama mnaenda kuomba chakula, wanawanyima chakula roho safi. But kitu ya kwanza nasema kuna Mungu, na mimi nilitia bidii cause niliona ile shida iko kwetu. Mimi hata nikiongea mbele za Mungu naombanga tu Mungu aniondolee magonjwa, anishike mikono tu aniinue, yani nitoe hiyo shida iishe kwa boma. Cause wanakijiji hawakuwa wanatupea amani surely. But what I know, mbele za Mungu yote yawezekana. Kulelewa kwa shida si kumaanisha utakufia kwa shida. Wapende, watunze wazazi wako, tunza tu bibi yako vizuri na Mungu na watoto wako, na Mungu atawainua. Tena kuna jambo ingine nataka kusema. Kama uko pale chini na Mungu amekuinua, kama wewe umepata kazi mzuri, shika mkono wenzako, muinuke pamoja, usiinuke peke yako. Hiyo ni njia ingine ya kusaidia wengine wainuke na tuondoe umaskini katika shida yetu. Hakuna haja saa ile umeinuka unaanza kuringia wenzako, yaani hutaki kuona wenzako si watu. Mimi kama Prezzo, I have 7 guys in my field wenye tunafanya kazi na wao. Wengine wako na magari, wengine wako na pikipiki, na ile mimi nilisema, mimi sina ile wivu wa kutakia. Mimi naombeanga watu mazuri, cause Mungu ndio anapeana na Mungu anaweza chukua apee mwingine. Ndio naonanga watu walikuwa na pesa nyingi ziliisha, si ati ziliisha juu Mungu anapendanga ile kidogo. Ukipata kidogo inua wenzako na Mungu atainua, ainue biashara yako muende mbali. Mi for now kuongea, mi naongea kama Prezzo, ndio nikiambia wengine, mwenye atasikiza sawa, mwenye asiposikiza atume comment mbaya, mi sina shida. But me I trust God kila mahali juu nasema ni asante. So mimi Prezzo nataka kuinua watu, tuinuke pamoja, tusonge mbele pamoja juu mi napenda Mungu kitu wa kwanza. So kama ni kuinuka, tuinuke na tushike mkono wengine, tusonge mbele la pamoja. Kama uko na kazi, itia watu wengine mfanye kazi na wao. Kama wewe ni tajiri uko pale na upate chanzi, tafuta watu hapo kwa kijiji ama mabeshte yako, wape kazi, muinuke pamoja. Baadhi hakuna tuseme for now Prezzo hapa kwetu kwa kijiji I have 15 guys wenye tunafanya kazi na wao. Cause hata wana kijiji ndio at least si ati nionekane mimi nimejenga wengine hawajajenga. Hapana, tutie bidii na mimi napenda kazi yangu. So nilikuwa nawaambia ukiwa na kazi yoyote ya Mouldings Kenya mzima, mi natembea kila mahali. Cause niko na kazi iko pale Nyakoe Kisii, kuna kazi tunaanza pale Tala, kazi tunaenda kila mahali, kazi yetu ni country wide. So huku ni kwa Prezzo, leo nimeshinda nikijenga ile gazebo, niko na open gazebo hii ndio nimeshinda leo nikijenga, nataka niweke roofing, so tutawatangazia housewarming very soon. Na mshukuru Mungu mahali nimefika. Hii ni boma ilikuwa na shida sana, hata mkiangalia tu mnaona mambo iko sawa, hata mkiangalia mnaona mambo iko sawa kila mahali. Hiyo ni gate yangu, najenga tu perimeter wall. Niliwaambia naonyesha clients wangu mwenye ako na kazi aniitie. Mimi ni kijana mmoja ako na bidii sana sana sana. Hiyo ni keja yangu, hiyo ni keja yangu pale na bibi yangu. Ile iko pale ni closed gazebo. Iko pale ni ile keja nawaambia nilijengea wazazi. By the way, wazazi wako na baraka. Tulinde Tutunze wazazi wetu. Hii ni ile keja nilijengea actually. Nakumbukanga, mi nasikia tu machozi inataka kunitoka. Wazazi wangu tulikuwa shida, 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 shida mingi, watu wanatucheka. Na mi kuna kitu nasemanga, usidharau. Ukiona mtu ako na shida, msaidie. Kama uko na chance ya kazi, mpe, na Mungu tu atakuinua. Yaani usiwahi dharau mtu ako na shida. Mungu yani, vitu zingine mnaonanga, si ati kumaanisha ni watu wako na pesa. Mungu anaweza kukupatia kitu, cause mi ile nasemanga I have gift hands na divine connection. Hiyo ndio Mungu mi nasemanga alinipea. Ile kazi nafanya, unapata, unafanya kazi mzuri, kazi yenye watu hawaezi ongelelea vibaya, na kitu ingine Mungu akanipea connection tu ya ile kazi. Kazi yangu ni kibarua. Na mi sijuangi, mi hata siwezi ambia watu niko na pesa. Ni hawa wazazi. By the way, ndio hii boma, by the way, hata nisiongee sana. By the way, hii ni open yangu gazebo, niko na hii ndio nataka kuje, hii ndio itakuwa garden yangu, tunataka nipande nyasi hapa na nijenge hapa. Unaona hii red soil naweka fountain ya maji. Fountain ya maji na mambo tu isonge mbele pamoja pamoja. Niko na underground tank nataka nijenge, na hapo juu niweke mchanga ya maji. Niweke nini? Niweke mchanga ndio tupande nyasi. Aki, thank you. Mimi by the way, nakuja kufanya interview yangu hapa nikimaliza rangi. Hiyo itakuwa ni interview ya machozi. Yaani hiyo itakuwa ni interview moja, itakuwa ya machozi. Tu kulia. Cause kulia, after kulia juu hiyo by the way ni kitu niliweka kwa roho. Nikimaliza by the way hii boma, hii huku ni kwangu. Nikimaliza, hii itakuwa interview ya machozi. Kulia. Na si itakuwa ni ile kulia ya, ni kukumbuka zile shida nimelelewa nazo, na after kulelewa kwa shida, Mungu akakuja kuniinua na nikashika wazazi wangu mikono. Ndio hata watu wakiangalia, ndio maana mnaona nimejenga, nimesurround tu wazazi wangu. Yaani wakitoka kwa boma, yaani tuko kwa boma moja, tunawaona, dad na mum, tunawaona na masista. Mi nawapenda sana, napenda wife wangu na watoto wangu. Mimi napenda kila mtu. Mimi ni mtu mwenye sina maringo, na mimi I'm ready. Serikali ya Kenya tunaomba, tupeni kazi. Ukiangalia vijana pale hawana kazi, tuwasaidie na tuinue vijana. 'Cause for now I have 70 guys, vijana wenye wananitegemea, nafanya kazi nao. So nawaomba, uga. So nawaomba tu serikali ya Kenya mtupee kazi, tusonge mbele pamoja. Na Mungu tu atawainua very soon. Nitawaitia housewarming huku kwangu kwa Prezo. I think saa hii niko karibu tu kumalizia kila kitu. Nitawaita tukule mbuzi pamoja, tukule kuku pamoja, tukule ng'ombe pamoja, tukunywe soda, tukunywe vinywaji, yaani tukule mahali pamoja, tufurahie. Hata wanakijiji wote nitawaalika. Wote nitawaalika, kila mtu akuwe nani, akuwe nani. Mi sichagui, mimi nimelelewa kwa shida. So hakuna siku nitaringa mbele ya watu. Watu wakiinuka kidogo wanaanza maringo. Mimi nawaambia, mi nampenda Mungu. Mali Mungu. Juu ukianza kuringa, Mungu anachukua hii kitu anapea mwingine. Usiwahi ringa, shika watu mkono tuinuke pamoja. Thank you clients wangu wa diaspora, nashukuru sana. Thank you clients wangu wa Kenya. Thank you mafans wangu. Thank you wafanyikazi wangu. Tuko ready tuwafanyie kazi mzuri na tusonge mbele pamoja na nyinyi, tunawashukuru sana. Bye bye.